Eneo la Jangwani jijini Dar es Salaam ambalo mara nyingi hukumbwa na adha ya mafuriko. Taswira ya eneo hili ikidhihiri kilichotokea mwishoni mwa juma kufuatia mvua kubwa kunyesha. Kazi ya kusafisha, kutoa uchafu kwenye barabara na maeneo ya mto Msimbazi ingali ikiendelea. Hata hivyo, wananchi hapa wanataka kazi hii ifanyike kwa haraka.
Tunataka hii barabara ya kutembea kwa miguu isafishwe sasa hivi, kwa sababu wamesafisha barabara, lakini sisi watembea kwa miguu hatujasafishiwa. Hatuna sababu ya kuenda kupanda daladala kwenda Kariakoo wakati hapa na Kariakoo ni pafupi sana.
Katika eneo lingine la Kigogo, nyumba zikionekana kuwa katika kingo za mto Msimbazi, hali inayohatarisha maisha ya wakazi hapa. Maeneo kama haya ambayo yanapakana na mito yamekuwa yakikumbwa na athari za mafuriko mara kwa mara pindi mvua zinaponyesha. Hata hivyo, wakati huu ambapo mpango wa kuhamisha baadhi ya wakazi wa pembezoni mwa kingo za mito hii zikiendelea, bado swala hilo linakumbwa na changamoto ikiwemo fidia.
Sisi tunachotaka kwanza, fidia za majengo yetu ni finyu, ndogo mno kiasi cha kwamba huwezi kwenda kujenga sehemu nyingine wala kununua kiwanja sehemu nyingine. La pili, tunalotaka tulipwe ardhi kwa mujibu wa sheria ya nchi yetu. Kwa square mita shilingi ngapi kwa eneo hili, ndivyo tulipwe. Ndicho tunachokitaka hasa kikubwa.
Na ndio maana unaona watu hawajahama katika haya majengo waliopewa hawajahama. Kuna watu wamepewa pesa ndogo wamekubali kwa sababu wameshapishwa kiapo katika fomu. Sisi tumekataa mpaka leo, hatuchukui. Wakitaka kuvunja wavunje, tutakwenda mahali popote ukakae.
Mohamed Mchengerwa ni waziri ofisi ya Rais TAMISEMI, ameeleza kuwa wanatarajia kukutana na wananchi hao ili kufanya majadiliano juu ya mchakato huo wa fidia.
Nimetangulia kusema mradi huu unatekelezwa na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Tutapanga na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wiki hii kuja kuzungumza na wananchi wa Msimbazi ili kuona ni namna gani tunaweza kwenda kwenye hatua ya pili ya kuwafidia, namna gani ya kwenda kwenye hatua ya pili kutengeneza hayo matuta yaliyozungumzwa, kutengeneza mitaro. Fedha tunazo tayari, fedha tunazo. Kwa hiyo tutakwenda huko na tutawatangazia ni lini tutakutana ili tuweze kulizungumza hili kwa makini.
Katika hatua nyingine, serikali imeeleza mkakati wake wa kutatua kero hiyo ya muda mrefu kwa kufanya ujenzi wa miundombinu ndani na pembezoni mwa mto Msimbazi ili kukabili hali ya mafuriko, huku hatua hiyo ikienda sambamba na ujenzi wa daraja katika eneo la Jangwani mapema mwaka 2024.
Sisi tunakwenda kufungua mto wote na kuujengea, alafu maeneo yote ya pembezoni mwa mto mpaka Pugu tunakwenda kupanda miti na kuyalinda ili kuhakikisha wananchi sasa hawaendelei tena kuyatumia.
Mheshimiwa Rais ametuelekeza tarehe 16 mwezi huu tukae na World Bank na ikiwezekana design ya daraja hii tuiredesign ile ili iwe ni once and for all, kwa maana kama itahitaji kujenga kilomita 2 au zaidi, basi bora tuufanye sasa hivi na tumalize jambo hili la Jangwani na kuweza kwenda kwenye maeneo mengine.
Hata hivyo, uchafu mwingi bado unaonekana katika mitaro na mito wakati huu wa mvua. Ni hali inayoacha maswali juu ya udhibiti wa takataka katika makazi ya watu. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika, Dar es Salaam.